Maandiko inasema wazi ya kwamba neno ambalo linatoka kwako Jehova halitarudi bure Jehova, bali Bwana litatenda jambo katika maisha yetu waliokuamini Jehova. Usiku wa leo ninaomba mtu anayenisikiliza, my Father, akiwa katika nyumba yake, akiwa katika kazi yake, akiwa barabarani akielekea manyumbani, walio pamoja nami katika mkutano huu, Jehova, ninaomba ukaseme na wao. Ni wakati wa kupokea nguvu tena, ni wakati wa kuinuka tena na kuendelea. Wanaweza wakahisi ya kwamba wamefika mwisho, wanaweza wakahisi ya kwamba wameishiwa nguvu, wengine wamelemewa, wanauliza ni hata lini tupate kuishi. Tunaomba tupate kuondolewa, tunaomba roho zetu na zife, tuache kupitia matatizo haya, tuache kupitia maumivu haya. Lakini Jehova, maandiko inasema ya kwamba mtumishi wako alipoomba afe, Bwana haukuichukua roho yake, lakini ulikuwa na jambo kwa ajili ya maisha yake. Usiku wa leo Bwana, neno hili likaponye moyo wa mtu, neno hili likainue mtu tena, neno hili Jehova likabadilishe maisha ya mtu usiku wa leo, in the name of Jesus Christ. Ningeomba nisemezane na wewe ambaye usiku wa leo unanisikiliza, usiku wa leo unanisikiliza, sauti yangu unaisikia mahali ulipo. Nimeomba Bwana anitumie kwa ajili yako. Ninaomba Jehova aseme kwa ajili ya maisha yako. Neno la Bwana ambalo tumelisoma usiku wa leo ni ya kwamba maandiko inazungumza Eliya akawa baada ya kazi kubwa aliyoifanya, baada ya kuwaua manabii wa Baali, baada ya kufanya kazi iliyokuwa kubwa, maandiko inasema ya kwamba Yezebeli akafikishiwa ujumbe, akaambiwa yaliyofanywa na mtu wa Mungu, akaambiwa kazi aliyoifanya Elijah ya kwamba amekwisha kuangamiza manabii wa Baali, amekwisha kutenda kazi na kuwaua. Maandiko inasema Yezebeli akatuma ujumbe kwa Elijah, akamwambia kesho panapo saa kama hii, nitaifanya roho yako kama mojawapo ya roho zile ulizoziua. Maandiko inasema ya kwamba Elijah akaondoka katika maeneo yale ili aweze kuhifadhi roho yake. Ndipo alipokuwa anaendelea, maandiko inasema akafika mahali akawa ya kwamba anaishiwa na nguvu. Akaangalia wakati ule, hakuona kazi zilizofanyika nyuma, hakuona matendo aliyoyatenda pale nyuma ya kuangamiza manabii wa Baali, lakini maandiko inasema akaishiwa na nguvu. Akaangalia akaona ya kwamba ya nini aendelee kuishi, ya nini aendelee kuishi, ya nini aendelee kuishi. Lakini maandiko inasema akiwa mahala pale akaomba, akaambia Bwana, ichukue roho yangu, inatosha sasa, inatosha sasa, ichukue roho yangu, maana mimi sio mzuri kuliko baba zangu waliotangulia. Inatosha sasa. Ukiangalia maneno hayo yanayotoka kwa kinywa cha Elijah, ni ya kwamba maneno haya ni ya mtu ambaye anahisi ya kwamba ameishiwa na nguvu. Ni maneno ya mtu ambaye ameyapitia mambo mazito, anaomba apumzishwe. Nasema leo, usiku wa leo, ya kwamba kuna wewe ambaye uko mahala pale, ya kwamba unahisi hali ile ulio nayo, hali ile unayopitia, ya kwamba umefika mwisho, ya kwamba umefika mwisho. Unaendelea kuuliza maisha yako yatafanikiwa lini? Unaendelea kuuliza kwa nini upate kuishi ukiwa unapitia maumivu, ukiwa unapitia machungu, ukiwa unapitia mateso. Ninataka niseme na wewe ya kwamba kuna mpango wa Mungu, ya kwamba kuna makusudi ya Mungu. Jehova yuko na wewe hata katika hali hiyo. Ni kitambo kidogo, Jehova abadilishe hali. Maandiko inasema basi Elijah akawa ameomba ya kwamba iondoe roho yangu.
Bwana, inatosha sasa, inaomba iondoe roho yangu. Lakini kilichokutoka mbinguni ama majibu yaliyotoka mbinguni, Bwana akamtuma malaika. Maana baada ya Elijah kuomba roho yake iondolewe, alijilaza chini ya mti wa mretemo, akasubiri ya kwamba Mungu ataipumzisha roho yake. Lakini akasikia malaika amemgusa, akamwambia amuka, amuka ule, amuka ule. Alipoinua kichwa chake, Elijah akaona mkate, akaona na maji, akala, kisha akajinyosha tena akalala. Maana anahisi ya kwamba amefika mwisho. Ninataka niseme na wewe ya kwamba mtu wa Mungu, hauwezi ukawa umefika mwisho. Ni kweli mateso umeyapata, ni kweli umedhihakiwa, ni kweli umeonewa, ni kweli umenenewa, lakini Mungu akikuangalia anaona una kazi yake unaenda kuifanya. Mungu anapoangalia anaona ya kwamba kuna baraka, lazima akupatie, lazima akuinue, lazima abadilishe hali yako. Malaika akamgusa Elijah tena. Maana sasa Elijah amekula na akajinyosha tena. Malaika akamgusa akamwambia amuka ule. Maana safari iliyo mbele yako ni mrefu. Safari iliyo mbele yako ni nene. Nataka uangalie mtu wa Mungu Elijah. Yeye anangojea afe. Anangojea roho yake ichukuliwe. Amekula na akashiba, bado anasubiri roho yake ichukuliwe. Lakini malaika anamwambia amuka ule na unywe, maana safari iliyo mbele yako ni nene mno. Haleluya.
Amen.
Watu wa maji mazuri, wewe ambaye unaishi ya kwamba ugonjwa ulio ndani yako ni ya kwamba umekuumiza, unauliza Mungu, hadi lini nitateseka? Hadi lini nitapitia haya? Mpaka unafika wakati unamwambia Mungu, ichukue roho yangu, niache kuteseka namna hii, niache kuhangaika namna hii. Nataka niseme na wewe ya kwamba alikuwepo mgonjwa mmoja aliyekuwa amekaa miaka 38 akiwa mahala pale. Maandiko inasema ya kwamba hakuwa na uwezo wa kuingia katika maji yale ambayo ni ya uponyaji, ambayo yalikuwa yanatibuliwa. Maandiko inasema ya kwamba yule aliyeingia wa kwanza alipata kupona magonjwa yake miaka 38. Yule mgonjwa aliumia, yule mgonjwa aliteseka, lakini Yesu alipofika akamuuliza, unataka kuponywa? Haleluya.
Amen.
Ugonjwa wako usikufanye ukaishiwa na moyo. Ugonjwa wako usikufanye wakata tamaa. Yesu anaangalia. Kuna ushuhuda unakuja katika maisha yako. Unachohitaji ni kuendelea kuamini. Unachohitaji ni kujitia nguvu. Ni kweli kazi zimekosekana. Hakuna haja ya kujitia kitanzi. Nataka uangalie. Mungu amekuacha mzima. Mungu amekupa uhai. Kuna ushuhuda wa kesho. Kuna ushuhuda wa kesho. Waliotoa ushuhuda wakasema tulikuwa tunalala njaa, lakini leo tunaendesha magari. Wewe ni mmoja wao utakayetoa kesho.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Elijah akainuka.
Yes.
Sauti imemwambia vizuri ya kwamba amka ule na unywe.
Yes. Yes.
Maana safari iliyo mbele yako ni safari iliyo nene.
Yes. Yes.
Ni safari iliyo ndefu.
Yes.
Nataka uangalie.
Yes.
Yeye alikuwa anangojea kufa.
Yes.
Yeye alikuwa anangojea Mungu aiondoe roho yake.
Yes.
Lakini Mungu ameangalia kazi iliyo mbele yake.
Yes.
Wapendwa, tunaweza tukahisi kana kwamba tumefika mwisho.
Yes. Yes.
Usiku wa leo nimekuja nikuhubirie ya kwamba hali unayopitia, usikubali kukata tamaa.
Yes. Yes. Yes.
Jehova anasema endelea.
Yes.
Jehova anasema endelea. Kuna safari mbele yako. Hakuna haja ya kujinyonga. Hakuna haja ya kukata tamaa. Kuna safari mbele yako. Kuna safari mbele yako. Kuna ushindi mbele yako. Kuna ushindi mbele yako. Ni nani huyu amekata tamaa? Nataka niseme na moyo wako ya kwamba Jehova anazungumza. Kuna safari mbele yako, safari ya mafanikio. Biashara itainuka tena, biashara itaendelea tena, kazi zitapatikana tena, nyumba zitasimama tena. Nasema hakuna haja ya kuvunjika moyo. Mungu anaangalia pito lako umepitia, ndiyo ushuhuda wa kesho, ndiyo ushuhuda wa kesho. Wengine wataangalia.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kila mtu aliyefanikiwa na Mungu ana ushuhuda katika moyo wake.
Yes.
Kila mtu aliyetembea na Jehova ana ushuhuda ndani ya moyo wake.
Yes. Yes.
Wewe ambaye umetamani kufanikishwa na Jehova, vitu ambavyo unapitia, nataka niseme ni ushuhuda utakaotoa baada ya mafanikio.
Yes. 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 Yes.
Ugonjwa huu ambao umekuumiza, ninataka niseme ni ushuhuda utakaowatolea baada ya kupona.
Yes. Yes. Yes.
Unachohitajika, mama, usivunjike moyo.
Yes. Yes.
Unachohitajika, baba, usivunjike moyo.
Yes. Yes.
Usiku wa leo nimekuja nikuhubirie, nikwambie pokea nguvu ya kuendelea, nikwambie pokea neema ya kuendelea.
Yes. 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 Yes.
Mungu ana makusudi na wewe.
Yes.
Usisikize watu wanasema mangapi, usisikize sauti za adui.
Yes. Yes.
Usije ukatoroka, usije ukavunjika moyo kwa sababu ya sauti za maadui.
Yes.
Lakini pokea nguvu usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Yezebeli anamwambia Elijah ya kwamba kesho majira kama haya nitaifanya roho yako kama mojawapo ya roho zile ulizozimaliza.
Yes. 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 Yes.
Hey!
Hallelujah.
Ninasema hatutakufa.
Yes.
Ninasema hatutazimika.
Yes.
Ninasema hatutazimika.
Yes.
Ni kweli sauti za adui zinasema wewe ya kwamba watakuondoa.
Yes. Yes. Yes.
Haijalishi mbinu watakazotumia, lakini ina neno moja kwako ya kwamba hautazimika.
Yes. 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 Yes.
Hautazimika.
Hautazimika.
Haleluya.
Yes.
Mama ni mwombaji.
Yes.
Baba ni mwombaji.
Yes.
Ni sawa umeomba, umekabidhiana na malango ya adui zako.
Yes. Yes.
Na wametoa sauti za vitisho ya kwamba watahakikisha wamekuzima.
Yes. Yes. Yes.
Watahakikisha wamekuangusha.
Yes.
Usiku wa leo nina neno kwa ajili yako.
Yes. Yes.
Utainuka tena.
Yes.
Katikati yao.
Yes.
Utainuka tena.
Yes.
Mbele yao.
Yes.
Maana Jehova ana mpango.
Yes. Yes.
Inuka tena.
Hallelujah.
Inuka tena.
Hallelujah.
Inuka tena.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Mapito yanaweza kufanya ukakaa kiwango ya kwamba watu wakikuangalia, watu wakikutazama, wanaona ya kwamba ni kana kwamba uko na nguvu.
Yes. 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 Yes.
Lakini ndani yako, utu wako wa ndani ni ya kwamba unaumia.
Yes. Yes. Yes.
Utu wako wa ndani ni ya kwamba hauna nguvu tena.
Yes. Yes.
Ah!
Hallelujah.
Pokea nguvu.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Yes.
Hatutatishwa na sauti za adui.
Yes.
Hatutatishwa na maneno ya adui.
Yes.
Ninaomba utahubiri zaidi na zaidi.
Yes. Hallelujah.
Elijah akatishwa. Elijah akatishwa.
Yes.
Elijah akaishiwa na nguvu.
Yes.
Lakini sisi usiku wa leo hatutaishiwa na nguvu.
Yes. Yes.
Ni kweli adui wamebisha kwa maneno yao.
Yes.
Ni kweli adui.
Kuna mtu amekuja kutangaziwa maisha yake yataendelea tena. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi mazuri. Haijalishi watu wanasema nini, maana mbingu inaongea siku ya leo ya kwamba hautakufa bali utaishi ili uweze kutangaza mema ya Bwana. Ya Yesu makofi mazuri. Nashukuru kwa ajili ya neno hilo ambayo siku ya leo imekuja ikiwa na sababu. Hii neno imekuja siku ya leo ikiwa na sababu. Kuna mtu alikuwa amefika mwisho.